Wazee wetu watukufu mliotupambia shughuli yetu, mkiongozwa na bosi wangu Sheikh Hamis Meli na nyote mliohudhuria, kila mmoja anafahamu uwepo wake, heshima na hadhi yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu tukiwa na lengo inatosha,
Hii ndio nzuri, ina sauti nzuri sana.
tukiwa na lengo na shabaha ya kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yote ambayo Allah anataka tuyatekeleze katika siku kama hii ya leo, lakini na wakati kama huu. Swala na salamu zimwendee kwa wingi kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliyekuja kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu na imani. Ndugu zangu tuliohudhuria, kila kitu kina malengo yake, na wanatuambia wataalamu, man dhahaba bighairi hadafin lam yasil, yeyote atakayekwenda na kufanya jambo bila ya malengo basi hawezi kufika. Utaona Allah subhanahu wa ta'ala kumleta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia ana malengo yake, ndio maana amemleta. Lakini pia utaona mtu yeyote anayefanya jambo ukimuuliza atakwambia nina malengo yangu. Imefikia hatua hata mtu ukimuona anakarabati chumba chake, anapaka rangi vizuri, umeme anaunganisha, ukimuuliza kwamba nina malengo yangu ni yapi, atakwambia pengine nataka kuoa. Kwa hivyo kitendo cha yeye kutaka kuoa, anaona kabisa huyo anayemuoa kukuta hali hii hapana. Kwa hivyo kukarabati, kukiweka sawa chumba chake, kununua chupa za chai na vibao vya mbuzi, malengo yake ni kuoa. Hata wazee wetu baada ya kusoma katika Qur'ani wakagundua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamswalia Mtume Muhammad, lakini malaikatu Rahman wanamswalia Mtume Muhammad, na tukapewa amri sisi waumini tumswalie Mtume Muhammad. Wazee wetu wamekaa wakaona pamoja na yote, lakini pia kuweka utaratibu na mfumo wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo jaiz shar'an, na ndiyo wakaweka utaratibu na mfumo kama huu tunaouona leo. Kwa hivyo hata wazee wetu kuweka utaratibu huu wa kusomwa maulidi pia wana malengo yao, na wamejaribu kuyataja mako mengi, lakini moja katika malengo ya kuwekwa maulidi kama hizi kwa sura kama hii ni wasilatun kabira lijamii nnasi ala alkhair. Moja katika malengo ya maulid ni njia kubwa ya kuwakusanya watu katika kheri. Leo sisi tuliokusanyika hapa, kila aliyekuja kwa nia yake, wako waliokuja kwa nia ya kusikiliza milango ya maulidi ikisomwa, wako waliokuja kwa nia ya kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapo waliokuja hapa kwa lengo la kusikiliza kaswida, makamati, nani kafanya nini. Kuna watu wamekuja kwa lengo la kusikiliza mawaidha na nasaha mbalimbali zitolewazo na viongozi na pengine watu mashuhuri katika maeneo tofauti. Lakini wako wengine wamekuja kwa lengo kwamba baada ya yote hayo, lakini mwisho kuna dua, na hiyo ndio wanayoitaka. Hayo pia ni katika jumla ya malengo, na wako watu wamekuja kwa lengo hilo. Lakini pia kuna watu wamekuja baada ya yote wataambiwa tu nawisheni, kaeni swafu, tutazamane. Unaletwa wamindebe mchuzi mnamondoo, watu wananawa na shughuli nyingine zinaendelea. Lakini wote hao waliokuja kwa malengo na madhumuni yao, mwisho wa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe dhambi zao wote. Kwa hivyo sisi kuwepo hapa, wazee wetu wameona kwamba mkusanyiko kama huu ni njia kubwa ya kuwakusanya watu katika kheri. Hilo ni moja katika malengo ya Maulid. Lakini lengo jingine ni tariqun wahidun lihimayati thaqafati alislamia fi albadwi walhadri. Maulid zimewekwa kwa malengo kwamba ni njia pekee iliyosaidia kwa kiasi kikubwa sana kulinda tamaduni za Kiislamu mijini na vijijini. Tamaduni za Kiislamu zimelindwa kupitia hizi hadhara za Maulid. Lakini pia katika jumla ya malengo ya Maulid kuwekwa katika sura kama hii ni miqyasun limaarifati almuslimina au qillatihim fi ittiba'i al-athar, ni kipimo ambacho Waislamu wanaweza wakakitumia kama kigezo au kipimo na kujitathmini namna gani wamefanikiwa katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au wameporomoka kwa kiasi gani kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu shughuli kama hii huwa inawekwa kila mwaka kwa tarehe maalum. Kwa hivyo tukiitwa katika eneo kama hili, Waislamu wanapata nafasi ya kujitathmini kwamba mwaka jana tulikuwa hapa na ulikuwa na vitabia tabia gani vibaya ambavyo huyu tuliyemkusanyikia havitaki. Na je, mwaka huu umekuja tena, mwaka umepinduka, vile vitabia vibaya umeviacha au bado unavyo? Kwa hivyo ni kipimo cha kuweza kujifanyia tathmini kama Waislamu, kuona namna gani tunaweza kujigundua tumefanikiwa kwa kiasi gani kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au tumefeli kwa kiasi gani kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama tumefeli, tunawekaje mpango mkakati sasa kutoka hivi, na namna gani tunaweza tukajiweka sawa kuhakikisha kwamba tunafika katika malengo tuliyojiwekea. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya malengo aliyoletwa kupitia hayo ni kuwafanya au kuwatoa watu kutoka katika viza vya ujinga na kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Lakini pia katika nuru ya Uislamu wanatakiwa waishi kwa utaratibu na mfumo maalum, kwa sababu Uislamu sio jina, bali Uislamu ni tabia. Imefikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dinu khuluqun, dini ni tabia. Namna utakavyokuwa na tabia njema, basi huo ndio Uislamu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifika kwa tabia njema. Ndugu zangu, ya kuyaeleza kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi, na ndio maana ilifikia mahala kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelewa sisi kwamba inawezekana kuna mtu mwingine akajipima yeye nafasi yake, lakini akaitazama na nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kigezo kwamba huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimi ni tofauti. Na ndio maana ikafikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusogezea karibu ule mgawanyo wa tabia, kwamba sio mimi tu ndio ninazo hizo tabia, lakini pia zitazameni hata kwa baadhi ya watu ambao wameishi na kukaa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mnaweza ukasema huyu Mtume Muhammad kwa sababu anashushiwa wahai, lakini kuna watu wa kawaida na wao pia waliishi kwa mujibu wa tabia na mfumo, na ndio maana ikafikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hizi tabia akajaribu kutuambia, mkitaka tabia fulani itazameni kwa fulani, kwa maana ya karibu.
Mkitaka tabia fulani itazameni kwa fulani, kwa maana ya karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha huruma katika jamii, ameleta huruma katika dunia mpaka ikafikia mahala Mtume anasema innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah anawaonea huruma katika waja wake wale wenye huruma. Sasa ili mpate huruma ya Mungu, waoneeni huruma viumbe waliopo ardhini, Allah naye atawaonea huruma. Lakini tunawezaje kujifunza sifa hii ya huruma? Mtume alituambia itazameni sifa hiyo kwa Abu Bakar Siddiq. Mtume alisema arhamu ummati bi ummati Abu Bakarin, mwenye huruma katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakar. Alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, hapendi kumwona mtu mwanadamu Muislamu linamkuta tatizo alafu asimsaidie. Ndiye yeye aliyemnunua na kumwacha huru Bilal ibn Rabah, muadhin wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia huruma yake. Na alifanya mengi mazuri. Imefikia mahala Abu Bakari amegongwa na nyoka kwa huruma yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arhamu ummati bi ummati Abu Bakari. Ameishi na sifa hiyo kwa kuwa ameikopi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku moja Jibrilu anateremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia Mungu anakutolea salamu, anakwambia mwambie Abu Bakari Mungu yuko radhi naye. Je, yeye kamridhia Mungu wake? Na mtu bado yupo katika qaidi alhaya, lakini tayari amekwisha pata kibali cha kuishi peponi kabla hajafa. Arhamu ummati bi ummati Abu Bakari, mwenye huruma katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakari. Wa ashadduhum fi dini llahi Umar, lakini jasiri, mtu ambaye hataki kuona dini inachezewa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar alikuwa jasiri, na ukitaka kukorofishana naye wewe mkorofishe Mtume Muhammad, mkorofishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idharau Qur'ani takatifu, ndiyo utaijua rangi ya Umar. Lakini kwenye haki Umar alikuwa ni laini. Ukimweleza jambo la ukweli Umar ni laini, na hakuna mtu mpole, na alikuwa anachukua tahadhari kubwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kila anapoiona sifa mbaya Umar alikuwa na tahadhari nayo. Lakini pamoja na ukubwa wake na nafasi yake aliyopewa na kupangiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakushindwa kuiga kilichokuwa kizuri ambacho kinafanywa hata na mtu duni. Kwa kuwa ni mtu yuko hali ya chini, lakini kafanya jambo zuri, Umar alikuwa analiiga. Siku moja alikwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi lake pale Madina. Wakati anafika, kamkuta mtu mmoja dhalili sana kasimama pembeni mwa kaburi la Mtume Muhammad, akawa kuna maneno anayasema. Umar kasimama nyuma yake, akawa anamsikiliza kitu gani anasema. Katika jumla ya vitu alivyovisikia yule mtu akisema, alimwambia Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hadha habibuka, huyu hapa ni kipenzi chako Mtume Muhammad, wa ana abduka, na mimi hapa niliyesimama ni mja wako, washaitanu aduwuka, na shaitani ni adui yako. Fa in ghafarta li, Mungu ukinisamehe mbele ya kipenzi chako huyu Mtume Muhammad, surra habibuka, kipenzi chako kitafurahi. Wafaza abduka, na mimi mja wako itakuwa nimefaulu. Waghadhiba aduwuka, na adui yako shaitani atakasirika sana kwa sababu umenisamehe. Wa in lam taghfir li, na Mungu kama hutonisamehe dhambi zangu hapa, hazuna habibuka, kipenzi chako hichi kitahuzunika. Wa halaka abduka, na mimi mja wako nitaangamia. Wa fariha aduuka, na adui yako shaitani atafurahi. Wa anta akramul akramin, na ninavyokujua wewe Mungu ni mwingi wa ukarimu, Siku zote huwezi kumhuzunisha kipenzi chako Mtume Muhammad, huwezi kumhuzunisha, na siku zote huwezi kukubali mimi mja wako niangamie, na siku zote huwezi kukubali kumfurahisha adui yako shaitani. E Mwenyezi Mungu, hakika ya watu watukufu, inna kirama alqaumi, watu watukufu anapokufa bwana wao, basi huchukuliwa wale watumwa wanakwenda kwenye kaburi la yule bwana wao, wanaachiliwa huru, kwamba sasa nyie nendeni, fa antum tulaqa, mko huru mbele ya kaburi la bwana wao. Wa hadha sayyidul alamin qad mata, Mungu huyu hapa bwana wa ulimwengu Mtume Muhammad ameitikia wito wa lazima, amelala hapa. Sasa nakuomba Mwenyezi Mungu, atiqni minan nari inda qabri, niachilie huru na moto mbele ya kaburi lake. Umar anasikia yale maneno akasema, Allahumma wa inni as'aluka mimma sa'ala hadha abduka, Mungu na mimi nakuomba hicho hicho alichokuomba huyu jamaa. Umar ameiga kilichokuwa kizuri kutokana na mpangilio wa yale maneno. Lakini Umar alikuwa na tahadhari kubwa katika maisha yake, hakutaka kumghadhibisha Allah tarfata ain. Na ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Katimu Asrari Rasulillah, ni mficha siri za Mtume Muhammad. Huyo bwana aliitwa siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia chukua peni na karatasi. Akachukua peni na karatasi, akaambia hapo juu andika asmaul munafiqin, majina ya wanafiki. Wa kwanza akaandikwa, wa pili, wa tatu, ikaenda. Akaambia basi, akaambia hiyo karatasi kuwa nayo, yeyote atakayekufa katika hao usiende kumswalia, lakini iwe siri kati yangu mimi na wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yule Hudhaifa ibn al-Yaman akaichukua ile karatasi akawa ameificha, lakini ilijulikana kwamba Mtume ameandikwa majina ya wanafiki mbele yake. Sasa Umar akawa na tahadhari. Kuna wakati fulani alikuwa anakwenda kumuuliza, bwana, katika yale majina mie nimo simo? Akamwambia kama nitataja umo au haumo itakuwa nimetoa siri ya Mtume Muhammad. Lakini pia akifa mtu pale Madina, alikuwa anamwangalia Hudhaifa anakwenda kwenye ule msiba, haendi. Kama hakwenda Umar naye haendi, anajua kabisa ujamani katika wale. Kwa nini? Kwa sababu ya kuona athari ya hawa watu katika jamii na namna gani wanaweza wakatokomeza na kuuharibu Uislamu katika jamii kutokana na sifa yao mbaya ya kuficha ukafiri wao, lakini kudhihirisha Uislamu wao. Kwa hivyo ashadduhum fi dinillah Umar, jasiri katika dini alikuwa ni Umar. Wa asdaquhum haya Uthman ibn Affan. Kuna sifa ya kuwa na haya. Sasa mwenye haya katika umma wangu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Alikuwa ni mtu mwenye haya, na hii sifa amesifiwa nayo Mtume Muhammad. Wa kana sallallahu alayhi wasallam shadida alhaya, Mtume alikuwa ni mwingi wa haya. Leo ukimuona Muislamu anakwambia mimi nina uso wa mbuzi, nina uso wa dagaa, sina haya hata kidogo, muulize mtume wako ni nani? Ni huyu Mtume Muhammad? Kama ni Mtume Muhammad, kana shadida alhaya, alikuwa ni mwenye haya, na wewe lazima uwe na haya. Kwa hivyo asdaquhum haya Uthman ibn Affan. Huu ni mpango kazi wa namna gani Waislamu tunaweza tukaiga tabia kutoka kwa watu wa chini, hata kama hatukumtazama Mtume Muhammad, kwa sababu ni kibali kimetoka kwake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa anahadithia tukio hili Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema aliingia Abu Bakari, na wakati anaingia sehemu ya mguu wa Mtume Muhammad karibu na paja ilikuwa wazi, hajaifunika vizuri. Alivyoingia Abu Bakari kasalimia kakaa, kaingia Umar kasalimia kakaa, kaingia nani, wakaingia. Alivyoingia Uthmani, Mtume akafunika ile sehemu. Aisha akasema hili nitamuuliza baadaye. Walivyoondoka wageni, akamuuliza Rasulullah, mbona kaingia fulani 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 ukufunika sehemu yako? Alivyoingia Uthmani tu umefunika, kwa nini? Akasema kaifa la astahi man istahya minhu malaikatu rahman, Vipi nisimuonee haya mtu ambaye hata malaika pia wanamuonea haya? Asdaquhum haya Uthman ibn Affan. Kwa hivyo sisi Waislamu lazima tusifike na sifa ya kuwa na haya. Muislamu uwe na haya. Hata unapotaka kufanya jambo lako baya kwa mtu fulani, lazima ufikirie kwanza. Ndio wanasema uso umeumbwa na haya. Tuwe na haya, tusiwe na uso wa mbuzi. Wa aqdahum Ali, mtaalamu wa kuhukumu kesi, kuondoa migogoro, watu wamegombana, namna gani anaweza akahili almashakil, ni Ali ibn Abi Talib, ambaye yeye alikuwa anatumia hikma na busara zaidi, mpaka akaitwa babul ulumi wal hikam. Ali ndiyo mlango wa elimu na hikma. Ali ibn Abi Talib ambaye kalelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Ali ibn Abi Talib ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa binti yake Fatima binti Rasulillah. Siku moja Umar ibn al-Khattab, huyu jasiri katika dini, alimkuta mtu mmoja akamuuliza, kaifa asbahta, umeamkaje? Yule bwana akasema, asbahtu al-yawma uhibbu al-fitna, nimeamka leo napenda sana fitna. Wa akrahu al-haqqa, halafu ninachukia haki. Wali fil ardi ma laysa lillahi fis samaa, na nina vitu hapa duniani Mungu mbinguni hana. Akamchukua mpaka kwa Ali ibn Abi Talib kwamba huyu ndugu yetu anakaribia kukufuru, hebu msikilize. Alipoulizwa akasema, ndiyo, nimeamka leo napenda fitna, nachukia haki, na akasema ninaswali bila ya udhu, halafu la mwisho, li fil ardi ma laysa lillahi fis samaa, na vitu hapa ardhini huyo Mungu mwenyewe kule mbinguni hana, lakini mimi ninavyo hapa. Ali ibn Abi Talib akasema sadaqa Hudhaifa, akasema kweli. Kwa nini anasema yeye ameamka leo anapenda fitna? Yeye anapenda mali, anapenda na watoto. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Anachukia haki, ni kweli, anachukia kufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu atakufa. Anaswali bila udhu, ndiyo anamswalia Mtume, kwa sababu kumswalia Mtume hakutegemei uwe na udhu. Kwenye hali yoyote, uwe na hadathi ndogo, uwe na hadathi kubwa, wewe unazichapa tu salatu ala nabi, na wala hupati dhambi, bali unapata thawabu nyingi. Hata kama umetoka sasa hivi kufanya ya kufanya usiku, umekula daku lako vizuri, umeona ukajiegesha kidogo, zinakutoka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi al-habib al-mahbub al-ali al-qadr al-azim al-ja, aliyakuwa una josho kubwa, wewe unapiga, haina shida. Lakini aliposema ana vitu ardhini Mungu mbinguni hana, huyu ana mke hapa duniani, ana mama hapa duniani. Mwenyezi Mungu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo utata ukawa umeondoka. Nani aliyeondoa utata huo? Ni Ali ibn Abi Talib. Kuna siku alikaribishwa ugeni Ali ibn Abi Talib kwa mtu mmoja Yahudi. Alipofika nyumbani kwake akamletea pombe, akamwambia ishrab ya Ali, kunywa. Akasema inna Allah harrama hadhihi, Mungu ameiharamisha hii, ni haramu, sisi kama Waislamu haturuhusiwi kunywa. Basi ikaondolewa pombe, zikaletwa tende, zikaletwa na zabibu. Ali akala. Yule Yahudi kumbe alikuwa anamtega, akamwambia sasa, kwa nini unahalalisha hizi tende na zabibu, umekula na umeharamisha pombe, wakati hii pombe inatokana na zabibu? Sasa huyu akili yake mbovu. Akaambia wewe unaye mke hapa tulipo, ushaoa? Sema yeye naye. Na una binti? Yeye akasema waite hapa. Wakaletwa mama na mwanawe. Anataka kumfundisha kitu Ali ibn Abi Talib, lakini kupitia hikma tu na busara, sio kama yule mtu aliyeandika barua ya posa. Kuna mtu mmoja kaandika barua ya posa, kaandika kashuka na mistari yake, anamposa binti kwa baba yake mzazi. Mwisho kabisa ndio akaharibu, akasema kama haitawezekana kwa mwanao basi hata kwa mama yake. Wabillahi taufiki, ni mimi kijana wako mtiifu. Akaandika na jina akasaini.
Yaani ikishindikana kwa mtoto basi hata mama yake ambaye mimi ni mke wangu sasa, yeye anataka kuwa mkwe. Ali ibn Abi Talib akamwambia, huyu ni nani yako? Asema huyu ni mke wangu na huyu binti yangu. Akasema unaweza kukutana naye kimwili huyu binti yako? Akasema haiwezekani, hicho kitu hakipo katika dunia. Akaambia kwa nini sasa unaharamisha huyu alafu unamhalalisha huyu mama yake, wakati huyu anatokana na huyu? Huyu sikazaliwa na huyu? Wewe kula tu vyote haina shida. Asema hiyo haiwezekani. Pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ameingia katika Uislamu kwa hikma tu. Kwa hivyo aqdahum Ali ibn Abi Talib, mtaalamu wa kuondoa matatizo katika jamii alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Lakini Mtume akaendelea kusema wa aqra'uhum likitabillah Ubay ibn Ka'b, mtaalamu wa kusoma Qur'ani ni Ubay ibn Ka'b. Ilikuwa akisoma Qur'ani, walillahi alhamdu, sauti yake nzuri, na ndio inavyotakiwa. Mtume anasema zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu, au zipambeni sauti zenu kwa Qur'ani, katika riwaya zote. Kwa hivyo mtaalamu wa kusoma Qur'ani ni Ubay ibn Ka'b, na ndiye aliyechaguliwa na Umar yeye kuwa ni imamu wa kuwaswalisha Waislamu tarawih, alikuwa ni Ubay ibn Ka'b. Lakini Mtume akaendelea kusema wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh, mtaalamu wa kujua hii halali hii haramu ni Muadh bin Jabal. Chochote utakachomuuliza, bwana, hili jambo likoje, halali au haramu, atakwambia hukumu yake kwamba ni halali au haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema kwamba wa afradhuhum Zaid ibn Thabit, mtaalamu wa kurithisha wa elimu ya mirathi ni Zaid ibn Thabit. Huyo ukimwambia tukafa fulani kaacha hiki na hiki na hiki, warithi wake ni hawa, nani anapata nini na nani anapata nini, elimu ambayo hiyo ni ngumu kupita maelezo. Na ukitaka kujua ugumu wake, wewe mfate hata imamu, bwana nirithishe hapa, utaona matatizo yake namna yalivyo. Ni elimu ngumu, na ndio katika elimu alizozisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elimu ambazo zitakuwa ni mwanzo wa kupotea ni elimu za mirathi, na hata kufuatilia na matumizi yake inakuwa ni shida. Watu wengi wanaitaka hili jambo, haswa kwa sisi wanamume, yaani Uislamu wetu kwenye mirathi, na hasa ikiwa wamezaliwa wanawake na wanaume, ndio akiulizwa vipi, asema kitabu kwani kinasemaje? Lakini mambo mengine haulizi kuhusu kitabu, ila kwenye mirathi tu. Kuna kutunza hao dada zako, unawatunzaje dada zako wasipate shida, isitokee mtu mmoja akaipiga ndefu akaiunganisha moja kwa moja na wewe upo, maana hizo dhambi unachukua wewe. Sasa usitengeneze utaratibu wa kutumia Uislamu kwenye mirathi kwa sababu wewe una mafungu mawili. Kwa hivyo mtaalamu wa elimu ya mirathi ni Zaid ibn Thabit. Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala inna likulli ummatin aminan wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kila umma una muaminifu wake, na muaminifu wa umma huu ni Abu Ubaida. Huyu ni muaminifu kweli kweli. Kuna watu hii sifa imepotea. Kuna watu si waaminifu kwenye fedha. Ukimwambia bwana ipeleke hii kwa mtu fulani, lazima ataichondoa. Vipi? Asema basi nyingine itakuwa imetulia, imeganda kwenye mfuko. Kuna msikiti mmoja ulikuwa na matatizo kule kwetu Ilala. Katibu wa huo msikiti anakula sana hela. Sasa wakati fulani kapewa fedha milioni 5 azipeleke benki, akachukua bodaboda. Mwisho wa siku anarudi pale msikitini na 10,000 ndio imefungwa kwenye raba bendi. Anaulizwa vipi, asema zilikuwa zinaanguka bwana kwenye bodaboda, mimi sizioni. Kwa zimeanguka moja moja, imebaki hii tu. Uaminifu umekuwa mdogo. Lakini kuna mtu mwingine si mwaminifu kwa mabinti za watu, si mwaminifu kwa wake za watu, lakini mwaminifu katika umma huu ni Abu Ubaida. Na hii ndiyo sifa nzuri na ni njema ambayo pia kasifika nayo mtume wetu Muhammad. Na ndio maana hata katika ule utafiti, tafiti za namna gani watu wanaweza wakatengeneza jamii ikawa sawasawa, manake kuitengeneza jamii iwe sawa kimaadili, Ni lazima unapotaka kuoa uangalie ni mtu gani wa kwenda kuoa, lakini pia na wewe unayetaka kuolewa uangalie unaolewa na mtu gani. Na ndio maana mtu mmoja kupitia aya na hadithi alifanya utafiti akagundua kuna si kila mwanamume anafaa kuitwa mume wa mtu kwa maelezo ya Mtume Muhammad, na sio sawa kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mtu kwa maelezo ya Mtume Muhammad ambaye tumemkusanyikia hapa. Yeye akagundua kwamba ili mtu awe mume bora awe na sifa sita, na ili mwanamke awe mke bora ana sifa 13. Ukimkuta mwanamke ana sifa 13 kaoe. Kutokana na muda, naomba nitaje huku tatu na huku tatu kwa maelezo ya Mtume Muhammad. Kwa sisi mwanamume bora anayefaa kuitwa mume wa mtu, la kwanza, an yakuna muwahidan lillah. Mume bora anatakiwa awe mcha Mungu. Kwa sababu gani? Ukiwa mcha Mungu huwezi kumdhulumu yule mkeo, hata kama amekukosea, amekuletea ujeuri, amefanya jambo fulani, huwezi kumwambia utakula jeuri yako, pesa ya matumizi umwachie. Kwa mcha Mungu hawezi kufanya hivyo. Atawajibika na jukumu lake, halafu atafanya utaratibu kumrekebisha na tabia chafu hiyo ya ujeuri. An yakuna muwahidan lillah. Lakini sifa ya pili ni ghaddu tarfi an ba'dhi zallat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataka wanaume bora kuyafumbia macho baadhi ya makosa ya wake zao. Sio kila kosa analolifanya mkeo unampatiliza. Mtume hajatufundisha hivyo. Kuna makosa mengine unayaacha kama alivyo, muda kuwa hayaathiri chochote katika Uislamu. Lakini sifa ya tatu, an yakuna aminan. Mume bora anatakiwa awe mwaminifu. Na kipimo cha uaminifu wako, bali linsanu ala nafsihi, hata simu yako ukifika nyumbani unaiwekaje mbele ya mkeo? Jipime tu mwenyewe, unaiweka hivi hata ikiita ionekane, na mlio unaita kwa sauti ya juu kabisa, au unatoa mlio afu unaifudikiza. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza, ndio mwanzo wa kutengeneza jamii iliyokuwa sawasawa katika tabia na utaratibu uliokuwa mzuri. Ama kwa upande wa wenzetu, sifa ya kwanza, huyu mtafiti yeye amezigawanya sifa za wanawake katika makundi mawili. Kundi la kwanza amesema ni sifa za kimaumbile, na amesema kwenye hilo usibabaike. Na kundi la pili ni kundi la tabia, ni sifa za kitabia. Akasema hapo sasa ndio zingatia. Kwa sababu gani? Maumbile huwezi kuiga, lakini tabia unaweza ukaiga. Lakini yeye kwa sababu choice yake, na hili Mungu ametuachia wenyewe, kwa sababu kila mmoja katika sisi ana kile anachokipenda kwa mwanamke, na sio unachokipenda wewe lazima na wengine wapende hicho hicho. Na ndio maana inafikia mahala hata ukiwatambulisha wenzako, jamani, huyu shemeji yenu, baadaye wanajiuliza kapenda nini baba, kama hao ni mjanja mzima. Lakini ukiulizwa wewe unasema acha kabisa, acha. Ndio utaratibu namna ulivyo. Kwa hivyo yeye sifa alizozitanguliza ametanguliza sifa za kimaumbile, na akasema sifa ya kwanza ya mwanamke anayefaa kuwa mke wa mtu ni atwaluhunna idha qamat, ni mrefu akisimama. Lakini hiyo ni choice yake, sio kama wafupi hawafai kuwa wake za watu, la, yeye anachokipenda. Kwa sababu siku zote kuna mtu mwingine ukimletea mrefu anasema ehe, marhaba. Ukimletea mfupi akwambia huyo nini kama mtungi wa gesi. Mimi nataka yule mrefu. Lakini sifa ya pili, adhamuhunna idha qadat, akikaa sehemu unajua kabisa pale kakaa mtu yani kwenye kiti anajaa. Na hiyo kila mmoja ana la kwake. Kuna mtu mwingine ukimletea mnene anasema he, hapa ndio penyewe. Mwembamba anasema wa nini? Lakini mwingine anasema huyo huyo mwembamba mpaka anamta jina kisu cha mkunjo. Ni zote katika sifa tu. Lakini sifa ya mwisho, sifa ya tatu na ya mwisho kwa leo, ingawaje si kwa umuhimu, huyu mtafiti anasema ni asdaquhunna idha qalat, ni mkweli wao mwanamke akizungumza. Ndugu yangu, ukipata mwanamke mkweli mshukuru Mungu. Na mara nyingi huwa napenda sana kutoa agizo hili wanamume wenzangu, Nenda kamfurahishe mkeo. Kila mmoja humu anajua mkewe anafurahi kwa namna gani. Kuna watu wanajua wake zao wanafurahi kwa chipsi mayai, chipsi kidari. Wengine wake zetu wanafurahi kwa kulipa ile Azam 2, kwa kuangalia zile nani zao. Sasa kamfurahishe mkeo kwa namna yote atakayofurahi. Ukimwona yuko katika kilele cha furaha, muulize, mke wangu mara ya mwisho kuniroga lini? Muulize hilo swali. Mke wangu mara ya mwisho kuniroga lini? Akikwambia anakumbuka ilikuwa tarehe 5 Januari. Wallahi kama una udhu kachukue udhu, swali raka ngapi? 2. Mshukuru Mwenyezi Mungu kakupa mke bora. Kasema ukweli wake. Lakini ukimuuliza hilo swali akikuletea majibu manne, mie nikuroge wewe kwa kutafuta nini? Sina muda mchafu, uwapo umepigwa tena na kitu kizito kichwani. Haiwezekani swali moja leo na majibu manne. Yeye aseme tu moja kwa moja akunjuke kwamba mara ya mwisho ilikuwa ni siku fulani, ili wewe umshukuru Mungu. Na ndio maana inafikia mahala sisi kama mtafanya utafiti, sijui nyie, lakini mimi nishafanya huo utafiti, siku za Jumanne na Alhamisi kwa wanawake ni siku nzito sana. Unajua kwa sababu gani? Siku za marejesho hizo. Kashakopa huko, wewe mume hujui, na hajakwambia, hajasema ukweli wake, lakini kule kakopa sehemu gani sijui ana rejesho. Kwa hiyo hata ile pesa unayoiacha shilingi 10,000 15,000 ile ataibajeti mpaka ibaki kwa ajili ya rejesho. Sasa kama haijatimia siku hiyo hachanganyi vizuri. Wewe fanya utafiti tu. Muulize, wewe vipi mbona sikuelewi? Ah, niache nimeshavurugwa. Kumbe ana marejesho. Sasa ukimpata mkweli, manake anachokifanya lazima atakushirikisha kama mume, na wewe ndiyo msimamizi wake katika kuleta furaha na amani ya moyo wake katika hii dunia. Hayo yote yamekuja kuelezwa sawa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo hapa sisi tumekusanyika kwa ajili yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tupate salama katika hii dunia ni lazima tumchukue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuweke katika nyoyo zetu, tuishi naye kwenye maisha yetu, na chochote kile ambacho tunachotaka kukifanya kwa ajili ya maisha yetu haya au kwa ajili ya kutengeneza utaratibu wa kupata pepo hapo baadaye, basi ni lazima tuangalie namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondoshee kila la shari, atujalie kwa baraka na utukufu wa mkusanyiko huu na swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu azidi kuleta na kuongeza busara na hikma kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu adumishe amani katika nchi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.